Selenge Dazeni ya Advance TV.
Ya. Nianze. Ya. Wiza Mkuda, Advance TV, Selenge Dazeni. Leo niko maeneo fulani hapa ya bodaboda, nipo katika kijimgundi cha ugaigai yani. Bodaboda zipo kama kadhaa hivi, lakini tunaachana na bodaboda, tunawafuata watu ambao wanamiliki hizo bodaboda. Leo niko na kijana mmoja hapa na uchebe kama mimi, lakini kanizidi kidogo kwa asilimia 90. Lakini niko naye hapa, nataka kujua udambu udambu fulani hivi kuhusu kajimtaa ketu aka kadogodogo, lakini nasikia kana mambo mengi. Leo nataka nijue sasa mwanangu ana udambu udambu gani kuhusu mtaa wake, ili mradi nijue organize zinaendaje. Hey, mboi, inakuwa nini hapo?
Kama kawa vipi?
Naona ile kibampani.
Fresh kabisa.
Okay, sasa mwanetu wewe unaitwa nani wewe mwanangu?
Mimi almaarufu RJ. Maana ni Ramadhani hiyo. Sana sana wengine wananiita Mgosi hivyo, mapambano yanaendelea.
Au sio?
Haya.
Ah, yani inakuwa kibampani.
Kabisa.
Mishe zinasemaje mwanangu?
Hivyo hivyo tunapambana kibishi.
Naona ile pikipiki zimekaa zina masharubu muda huu vipi mwanangu? Una muda gani tangia upo katika ile gwanda hapo?
Da mwanangu, muda mwingi tu.
Au sio?
Tupo hapa muda mrefu kama hivyo unavyoona, ikifika saa hizi hapa ni story tu, abiria hakuna.
Kwa mchongo wa pesa kidogo kwa muda huu umekuwa hafifu kidogo.
Hapa dishi lishayumba limekupata hapa.
Na vipi, kuna changamoto zozote ambazo unakuwa unazipitia kwenye hii biashara yako ya bodaboda?
Changamoto ni nyingi sana, ni nyingi mno, kwa sababu kama unavyojua sehemu ya watu wengi lazima harakati zinakuwa ni nyingi.
Sure.
Unaona bwana, wenye kuloga wanaloga, wenye matusi wanatukana, wenye fitna kwa mabosi wapo kibao.
Kwa unataka kuniambia huu mtaa una madizonga?
Mengi sana. Yaani mengi sana. Alafu wengine wengi hapa wachawi ni wa vijana wadogo wadogo tu.
Ah, kuna tetesi nilizisikia kuna mwamba mmoja anaitwa Gwiji hivi juu ya udizonga ni kweli au ni ugaigai tu kutokana na jina lake limekuwa zito kidogo?
Kwa yule nahisi ni jina tu. Sijawahi kumgumia. Yule jina.
Kwa hiyo yule sio mgaigai yule.
Hamna.
Yule biashara anapiga biashara gani yule?
Yule bwana yule, yule popote kambi. Vitumbua anauza, mikate, kachori, bagia. Popote kambi yule.
Nyama.
Nyama ndo hivyo anachukuliwa, anapiga deiwaka, maisha yanaendelea.
Okay. Anyway, mimi nashukuru mwanangu, lakini una mipango gani juu ya biashara ambayo unaoifanya? Labda una project za kubadilisha biashara? Maanake ushaniambia kwamba biashara hii kidogo ina songo mbingo, kuna madizonga wa kutosha. Sasa ningependa kujua mwanangu, labda una project nyingine ambayo umeipanga katika ndonga lako kusema huku kutokana na biashara hii inaniletea manjegejeka, au sio? Ngoja niingie katika ubavu wa pili niangalie pale ndombolo zake zinaenda vipi mwanangu.
Biashara za kufanya nyingine nyingi hatuwezi kuweka wazi sana, kwa sababu ukishaweka wazi nao wakishaona wale wazee wa kazi utakuwa wanapiga pini.
Kwa hiyo inakuwa cheche kagile.
Kwa hiyo hapa tuombe Mungu tu hapa, Sagodi akijalia basi tutaweka dhahiri.
Ndugu zangu, kama mlivyosikia kuwa hiki kijimtaa kumbe kina udizonga bwana. Japokuwa yule tuliokuwa tukimzania dizonga sio, lakini hiki kimtaa kidogo kina mambo fulani fulani. Na vipi mwanangu? Aka kakijiwekenu aka naona ni kadogo. Vipi mambo ya kinafiki nafiki yapo mtaa huu au mnaishi tu kwa respect, mnaheshimiana na mambo mengine yakiwa yanaenda?
Vitu kama hivyo sehemu ya watu wengi havikoshi. Unaona bwana, kwa hiyo vitu hivyo vinakuwepo. Unaona ugaigai wakati mwingine ndio hivyo, heshima, itikeli inaendelea.
Basi sawa. Lakini unajua mwanangu, huu ni mwaka 2025 sasa au vipi? Tulipotoka ilikuwa ni mwaka 2026, 24, si ndio? Sasa katika harakati zako wewe mwaka huu labda umejipangaje kiugaigai wako, yani ukisema mwaka 2024 nimetoka kwenye singo mbingo fulani. Je, huu mwaka 25 nitapanga mipango hii hapa, hii hapa, hii hapa, yani iko hivyo yani.
Natakiwa nijitahidi kupambana. Kama 2024 ilikuwa naendesha chombo ya bosi, basi mwaka huu nijitahidi niendeshe ya kwangu.
Perfect kala mwanangu. Hiyo ni kitu imeeleweka kama alivyojielezea Umwamba, na leo ndo niko katika kipande hiko ambacho cha Bisatini area, kipande ambacho cha magaidi. Night kali kweupe, machizi bote wanakula ndete, hawawazi wala hawafikirii. Wazee wa Tonga akipita huaga kumdoli tu za macho, zeni wanafanya shughuli nyingine. Hivyo ndio kipande chetu kilivyo. Lakini asubuhi mishale kama hii, mchana night, mbona unaishi kibampani tu? Bwana, nipo katika kipande hiki tulivu. Wiza Mkuda, Advance TV, Selenge Dazeni. Hizi hapo hizo. Uncle.
Selenge Dazeni ya Advance TV.